Daudi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, fimbo yako na gongo lako vyanifariji. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, Paulo anasema, nami niliaminilo ndiyo hili, yeye aliyeanzisha kazi njema kwenye maisha yangu, yeye mwenyewe ataitimiliza hata siku ya Yesu Kristo. Natamani niseme na wewe, unapopita kwenye jambo zito au kwenye jaribu au kwenye vita, hakikisha unausemesha moyo wako ya kwamba hapa sio mwisho. Nimeshawahi kupitia mambo mengi magumu kuliko hili, Mungu alinisaidia akanivusha, na hili nitavuka, nitavuka, nitavuka. Semesha moyo wako kile unachokiamini ya kwamba Mungu atakutetea tu, atakuvusha kwa sababu yeye ni mwaminifu, na kama hakukuacha kwenye yale, hata kwenye hili hawezi kukuacha. Semesha moyo wako ya kwamba Mungu atakupa kicheko tena. Na ndio maana Daudi anasema ya kwamba moyo wangu furahi kwa sababu utakuja kumsifu yeye aliye afya ya uso wako. Acha kujitamkia maneno ya kushindwa. Hey, naisha mimi, naenda kuaibika. Jisemeshe kwa imani, hata kama jaribu lako ni zito, hata kama huoni njia, hata kama nafsi yako imekata tamaa, jisemeshe tu ya kwamba najua mtetezi wangu yu hai. Najua njia itatokea na bahari itagawanyika, nitapita tu. Na mimi niko hapa kuusemesha moyo wako ya kwamba hata hilo utalishinda tu, hata hilo utalivuka tu. Na kama Mungu hakukuacha kwenye yale, hata hilo hatakuacha. Wanaosubiri aibu yako hawataiona kwa jina la Yesu. Hawataona aibu yako, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, halali, hasinzii, anajishughulisha sana na maisha yetu kuliko unavyofikiri. Hata mahali ambapo huoni kama Mungu anafanya, niko hapa kukuambia kwenye ulimwengu wa roho Mungu anafanya. Mungu anakupigania na kukutetea. Na mimi nimekuombea ya kwamba na hilo utavuka tu kama ulivyovuka kwenye yale.